Mengi.
Wakazi wa kata ya Mahina wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza leo wameandamana hadi katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM wilayani humo kutaka kujua hatima ya meya wa jiji la Mwanza John Bwire anayedaiwa kuandamwa na matukio yenye lengo la kukatisha uhai wake. Aprili mwaka huu, mstahiki meya huyo alianguka ghafla ofisini kwake kutokana na kile kinachodaiwa kuvuta hewa yenye sumu, jambo ambalo lilimlazimu kulazwa hospitalini kwa mwezi mmoja kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Wakazi hao wameamua kuandamana baada ya kiongozi huyo kuikimbia ofisi kutokana na harufu kali ya unga unaodaiwa kuwa ni sumu uliokuwa ukiporomoka kutoka ndani ya kiyoyozi cha ofisi yake. Kwa mujibu wa kalenda ya siku za utumishi wa madaraka, tangu mstahiki meya huyo alipoingia madarakani, siku zake za utawala zimegubikwa na wimbi la misukosuko ya tishio la maisha baada ya kuvuta hewa inayodaiwa kuwa ni sumu akiwa ofisini. Alipovuta hewa hiyo kwa mara ya kwanza siku kadhaa zilizopita, alilazwa katika moja kati ya hospitali zilizopo jijini Nairobi nchini Kenya, na baada ya kupata nafuu akaruhusiwa kurejea nyumbani, lakini siku ya kwanza aliporipoti ofisini, jinamizi hilo likarejea upya.
Tukawa tunaziara kuelekea Sinai. Kwenye kurudi baadaye usiku gari ya ndogo nikakuta tayari ofisi yangu AC imewashwa na kwa kuna harufu ambayo ni dalili ya kwa nimevuta kidogo nikisikia kidogo hali yangu kama sio sawa sawa. Kama leo niambia kwa mheshimiwa madiwani nenda kashughulikia kwa mbunge au na mkurugenzi kwamba kama ni kweli ofisi yetu iko sawa sawa.
Pia amelalamika kwamba amewekewa sumu, ndio maana tumeita vyombo vya dola ili viweze kuja kuingilia kati kwenye swala hili, kwa sababu wenzetu ndio wanaweza kuthibitisha kwamba kawekewa sumu au sio sumu.
Hatujapata labda malalamiko kutoka kwake kwamba anatafutwa uwawe na kwamba labda anahitaji ulinzi, maisha yake yako hatarini au nini, hatujapata. Mara nyingi waliokuja alisikia vibanda vya ofisi kwa sababu ya ile bado AC kwa imewashwa, harufu ilisikia.
Katika chumba hicho ambacho kila aliyejaribu kuingia ili kuhakiki kilichotokea alipata kikohozi na kupiga chafya, jambo lililowalazimu baadhi ya wananchi kutoa maoni yao, huku madiwani nao wakibaki wameduaa kutokana na hali hiyo.
Hii ni mara ya pili wanamwekea sumu tena hapo hapo ofisini. Mkurugenzi yupo, viongozi wa serikali wapo, hakuna hatua yoyote inayochukua mbali na kwenda kumuona tu nyumbani. Tuna shida sisi na shida na tukipoteza diwani. Hakika tunaomba Mahina kutuomba kura kwa sababu tamko la chama limetoka mkoani kwamba takwimu zetu na mikutano inayofanyika pale mkoani kwa hakuna shida. Haiwezekani. Tunafunga runinga mmewekea pale getini. Ukienda pale kutaka kuona mheshimiwa, ni bora kutaka kutoka pale ukasema kwamba bora nirudi nyumbani kaangalia familia yangu.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.